Mimi ni Frank Lawrence Dingi, Moshono Chekereni.
Bwana, leo vipi? Hali ikoje?
Leo mambo ni mbaya kamanda. Mambo leo ni hatari. Watu leo hamna kabisa. Watu hawaonekani, si shida ni nini?
Wewe binafsi bosi hajakwambia upaki?
Bosi yenyewe si mtata se Dingi. Bosi haonekani yenyewe. Bosi anasema anataka hesabu yake na watu hawaonekani. Yes.
Kwa nini watu hawajaonekana leo?
Watu sina wanaogopa maandamano, si ni sikukuu ya Sabasaba. Itakuwa tu wameenda tu saba, ni sikukuu wamepumzika. Lakini hamna masuala ya maandamano bana.
Kwa hiyo siku nyingine za kawaida mpaka leo kondakta wako alikuwa kama na shilingi ngapi na leo imekuwaje mna shilingi ngapi?
Leo hali ni mbaya. Kama sasa hivi. Kama sasa hivi si rundo ya kutosha. Ase Dingi. Leo ni mbaya. Soma leo tulipoganda yenyewe hapa. Hapa siku za kawaida hapa uruhusu kukaa. Soma leo hamna hata askari ase. Ndio kama hivyo yasi.
Kwa majina yangu naitwa Stomi Francis, ni dereva bodaboda mjini kati hapa maeneo ya stendi kubwa. Kwa hapa katikati hapa mjini kati hapa maeneo ya stendi kubwa hali iko shwari, tunamshukuru Mungu. Kama unavyoenda, yani kama mnavyoona kazi inaenda safi kabisa. Kuna baadhi ya wafanyabiashara hawajafungua, ni wachache ndo wamefungua, lakini kwa kusema la ukweli kazi inaenda fresh kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu kila kitu kinaenda sawa. Kwa kweli asubuhi hali ilikuwa shwari pia, palikuwa pamepoa, lakini sasa hivi naona watu baadhi baadhi ndo wanaanza kuja mjini kutembea tembea, lakini kwa kusema la ukweli hali iko shwari. Kwa kweli ni uoga tu ya watu, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanazusha maneno mabaya kwamba kutakuwa na maandamano, lakini hapana, hakuna maandamano yoyote. Kwa kweli kama unavyoona jiji letu liko shwari kabisa.
Jina langu naitwa Maliki aka Mgosi. Bana, hapa leo hali ni nzuri na tunashukuru Mungu sana. Hii sikukuu ya Sabasaba imeenda vizuri, hakuna shida aina yoyote. Kikubwa sisi wa Tanzania ni kudumisha amani ya nchi yetu, maana mwanadamu bila amani huwezi kuishi. Amani ndio kila kitu, na ndio maana hata viongozi wetu wa dini wanalingania amani. Amani ndio kila kitu. Tunamshukuru Mungu, sikukuu imekuja salama, tumetoka tunapambana, kazi zinaenda kama siku zote, hakuna shida wala nini. Wingi wa watu ni tofauti na siku zote, lakini kila mtu na riziki yake blaza. Naweza ikawa watu hamna, lakini riziki ipo. Aliyotoka ametoka tu, ni tofauti ambaye na yule amekaa nyumbani. Ndio maana ukaambiwa mtembea bure ni tofauti na mkaa bure. Kwa hiyo ukitoka umetoka. Watu kweli hamna, tunapambana, watu hamna, lakini sasa utafanyaje? Utakaa nyumbani wakati bado majukumu yanakuhitaji wewe. Kwa hiyo kikubwa tunashukuru, tupo tunapambana bado.
Wewe hujapata hofu ya kutoka asubuhi?
Hofu sina. Siwezi pata hofu maana namtegemea Mungu. Na nchi yetu ni ya amani. Hakuna hofu wala hakuna shida aina yoyote.
Naitwa Mwatayo Godson Mremwa na mchele hapa. Niambie.
Hebu tuambie. Leo hali ikoje?
Hali iko shwari kabisa, mji umetulia huu hapa. Hamna shida aina yoyote, abiria yako kama kawaida. Sema tu yani matishio ni aje abi. Watu wamejifungia manyumbani kutokana labda waliposikia tarehe 7 itakuwa na maandamano nini. Ndio imekuja kuwa hivyo hapa. Kwa hiyo abiria ni wachache, lakini kazi inafanyika.
Asubuhi mapema watu walikuwa na hofu, sasa hivi wameongezeka kuongezeka.
Wameongezeka barabarani sasa hivi hawana hofu kabisa, watu wanakuja mjini tu kawaida yani.
Wewe hujaogopa kutoka nyumbani leo?
Sijaogopa sasa baba, naogopa nini asi? Sisi tumezoea bala. Kama la tokea litokee. Bwana ndugu wangu. Maandamano hamna si. Maana sisi tunaogopa jeshi la polisi ni aje wako barabarani huku. Sio kapita tukajikuta umekula rungu ase baba, sisi tunaogopa rungu ase. Baba. Naambia vijana wenzangu wasiogope yani nchi iko shwari. Hamna shida aina yoyote bwana Jombo ase. Watu watafute hela kawaida yani. Baba kutoka kwetu ndo kula kwetu ese. Sio hujaifugaga hela. Hela hujaifugaga ndani, yani unaipata ndo unaitumia. Ukipata leo si unatumia leo leo, kesho naamka tena. Yaani kilala ndani nitakula godoro au. Yaani ndio hivyo aina gani? Baba akaunti gani?
Akaunti yetu ndo miguu yetu baba. Asubuhi kweli ilikuwa nyeupe, barabara ilikuwa nyeupe, ilikuwa hamna hata raia bana.
Hatujawahi kugaga hela.
Asubuhi ilikuwa nyeupe, hamna hata mmoja katika zile wameanza kutokea. Wewe mwenyewe si una dere sasa hivi wako kama 7 hapo. Bwana. Lakini
Sasa unawaambiaje leo nyumbani?
watoketoke bana katika zile ili kusapoti harakati Watembee tembee bana, hii Samunge ni kubwa.
Baba.
Maana tukinatanata hivi itatukosti, si kama Ivory Coast walivyorudi nyumbani.
Kwa hiyo leo hata mama mboga mboga pia kwa beba kwenye S leo ni ngumu.
Hatujachukua hata mizigo moja kweli, hata mboga hatujakwarua hapa. Tukidere kweli jaje hata mizigo ama chakino yenyewe hatujaona hapa. Na cheki cheki kweli ni ngumu kweli dingi langu.
Tushike mwai.
Sasa hivi kuna kidogo kunaelekea kuchangamka, maana wakati natoka nyumbani asubuhi ni kama nilikuwa nahisi natoka mwenyewe, maana mimi natoka huko chini Uswahilini na nimezoea kupanda hisi, nikafika barabarani nimekaa zaidi ya dakika 10 bila kuona usafiri wowote ule. Kwa hiyo nikahisi labda kutoka kuna utofauti, lakini nikajitahidi kufika hapa, nimefika hapa kazini kwangu. Asubuhi kulikuwa una changamoto, unashuka kidogo na watu, lakini kwenye kupanda na watu watatu, unajua hali ya mafuta ilivyo, kwa hiyo changamoto inakuwa ni kubwa. Tunaomba tu watu wajitokeze, maana ni amani, hamna shida yoyote. Wao wana polisi wanaowaona, maaskari hawana shida na sisi. Tuko nao, tunaongea nao wengine, amani ipo.
Siku nyingine za kawaida huwa mpaka sasa hivi muda huu tunazungumza, kondakta wako na kama shilingi ngapi hivi na leo hii mna shilingi ngapi?
Inategemea, unajua mzunguko wa gari. Kwa mfano kwenye kilo hapa unaweza ukakaa kwenye kilo hapa mpaka jioni usiku ukaenda service 5. Watu sasa hivi yani hata kwa hizi siku za kawaida watu bado wamepungua. Unajua hali ya maisha ina utofauti. Kuna watu wana vyo pesa na kuna watu hawana pesa. Kwa hiyo kutokana na maisha yalivyo sasa hivi watu wengi wanakatiza na miguu. Wale unakuta mtu anafanya kazi mshahara anapokea laki na 30. Sasa haja pande ice analipa elfu kwenda elfu kurudi. Unakuta na huyo ni labda ni anatoka hapa. Je, anatoka Morombo ambao anafika hapa anachukua usafiri mwingine wa kwenda. Kwa hiyo abiria na wenyewe pia wamepungua. Kwa kifupi wamepungua kwa sababu ya mafuta. Mafuta yanasababisha abiria wanapungua. Sisi tunawafanyia nauli ambayo inakuwa ndio kwetu ndio tunaona ni nafuu kidogo, lakini kwa wao inakuwa ni ngumu zaidi.
Hofu walioko nyumbani unawaambiaje?
Watoke tu kama walikuwa wamejifungia manyumbani, watoke kwa sababu huku ni amani. Tuko kama wanavyotuona huku, maisha yanaendelea, watu waje watafute riziki zao za kila siku, maana Watanzania wengi tunaishi kwa kutembea. Bila kutembea maisha yako hayasogei. Ndio.
Mtu ambie leo hii tarehe 7 hali ikoje hapa?
Naibu katibu wa wafanyabiashara mkoa. Tupo hapa tunaendelea na shughuli zetu za kawaida. Sema population ya watu imekuwa ndogo sana leo ukilinganisha na siku zingine, kwa sababu ya haya maandamano. Wanasema kwamba kutakuwa na maandamano, lakini hakuna chochote, hali ni shwari, tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida. Usalama upo wa kutosha kama mnavyoona, hakuna shida yoyote. Ni uoga tu, ile hofu. Unafahamu wafanyabiashara hawataki purukushani nyingi. Kwa hiyo kuna wengine ambao wameshindwa kufungua, wamepumzika nyumbani, lakini sisi tumeamka asubuhi kwa sababu tunajua hakuna shida. Amani ya nchi yetu iko vizuri, tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida, wala hakuna shida yoyote. Kwa hiyo tangu tumefungua hapa watu tuna wengine, kwa sababu leo ni siku ambayo ni ya Sabasaba. Kwa hiyo watu wengi pia wako nyumbani na nadhani hawajatoka, lakini mpaka baadaye nafikiria itakuwa shwari. Tuko vizuri, tunaendelea na biashara, wala hakuna shida yoyote. Aache hofu, nchi ina amani ya kutosha hii. Hakuna tatizo lolote. Wakati muda unavyokwenda watu wanaendelea kuongezeka kama mnavyoona, watu wengine wamefungua, wale ambao walikuwa nyumbani waogaoga walivyoona watu wamefungua, sababu wanapiga simu kwamba vipi jamani huko, tunaambia hali ni shwari, kumetulia. Kwa hiyo na wenyewe wanakuja, tunaungana nao, tunaendelea na biashara, hakuna shida yoyote. Athari za kiuchumi lazima ziwepo, kwa sababu unaelewa kwamba serikali inatutegemea, sekta binafsi, kusudi na yenyewe ipate mapato. Kwa hiyo athari zinakuwepo kwa sababu wanapokuwa watu hawajafungua namna hii, watu hawatoi risiti, biashara haziendelei, huduma kwa jamii zinakuwa ngumu. Kwa hiyo mpaka watu kama sisi tuliotoka kwa ajili ya kuhudumia jamii ambao hatuogopi, maana tunajua kwamba nchi yetu iko shwari na hakuna tabu yoyote. Watu wanapata huduma kama kawaida na hakuna shida.
Kwa majina naitwa Eliasau Hamisi. Watu kama mnavyoona ndio hivyo, watu hamna mjini. Tunapiga tu football kawaida.
Nimeamua kucheza mpira kabisa katikati ya gorofa.
Watu hamna mjini mzee, watu wanaogopa, lakini amani ipo kama mnavyoona. Tuko live. Wasiogope watu waje bana, watu kazi endelee kupigwa kama kawaida, watu wasiogope. Salama ni mkubwa. Watu waje mjini wafanye manunuzi, watu tupate hela bana.
Mwili mwache kucheza mpira.
Watu waache kufanya, watupe kazi tuache kucheza mpira.